Naam, lakini wakati huu pia niseme tu kwamba ni Jumapili nzuri kabisa kama vile ambavyo BM Live tukifika sehemu na mambo yanakuwa safi, lakini wakati huu pia hata wewe ambaye uko njia panda na unajiuliza ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka hapo ulipo na ukawa katika njia sahihi. Lakini pia leo tuko na baba. Baba, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Moja niseme hongera sana babangu kwa huduma nzuri kabisa.
Amen, amen, amen.
Naam, kama vile ambavyo tunakufikishia hata wewe ambaye unatazama wenda una tatizo mbalimbali ambalo linakusumbua wewe na unasema niende wapi? Niende huku au niende huku, uko njia panda. Lakini pia leo tuko na baba. Jina langu naitwa BM Live kutoka BMTV Live. Karibu sana baba kwa utambulisho kwa mtu ambaye yuko huko na huko na kule aweze kukujua. Karibu sana.
Ya, na kwanza kwanza ni kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametukirimia siku ya leo.
Ndio.
Kwa majina naitwa Prophet Innocent Selemani Mlinga wa kanisa la Pentecost Orebu, Dar es Salaam, Kivule. Ndio mahali tunapopatikana na ndipo huduma yetu ipo.
Ndio. Okay, sawa. Tunaona mpenzi mtazamaji, kama vile hebu tazama the way vile ambavyo watu wanafunguliwa lakini wakati huu pia uwepo ukiwa uko hapa mambo yako hivi. Hata wewe sasa ambaye unatazama ni zamu yako huko huko uliko. Nini unataka kumfundisha mtu ambaye anakutazama kwa siku ya leo? Tukiacha sasa hapa kanisani nini sasa unapenda kumfundisha huyu mtu ambaye yuko njia panda? Karibu sana.
Ya, kwanza nichukue nafasi hii kwanza ya kukutaarifu wewe ambaye unatufuatilia muda huu kwamba inawezekana umekata tamaa au umevunjika moyo kwa namna moja au nyingine kutokana na hali unayopitia.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 5 kwamba yapo matumaini kati ya mti uliokatwa.
Ndio.
Inawezekana umekata matumaini, lakini Biblia inasema ule mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena.
Ndio.
Nataka nikwambie mpendwa, wewe ambaye umekata tamaa, umevunjika moyo kwa sababu ya changamoto ya magonjwa au afya au uchumi, usikate tamaa. Yupo Mungu ambaye bado yupo kazini na yupo kwa sababu ya watu ambao wanalemewa na mizigo, ili Mungu awatue mizigo.
Lakini wakati huu pia kama vile ambavyo tunajua mtumishi anatumika kama chombo lakini wakati huu pia tumeona watumishi tofauti tofauti, ila wewe uko tofauti zaidi. Nini ambacho unataka kuambia watu ambao wanatumika kama chombo, lakini mwisho wa siku baada ya kupewa ule utumishi sasa utumishi ule wanatumia vibaya na wao wanajikuta sasa wao ndo wao, na mwisho wa siku jambo linafanyika kwamba sasa wanasema huyu mtumishi mpaka kumuona aise kuna ugumu sana, lakini wewe unaona uko sawa kabisa baba, yoyote ule aje kwa ajili ya kuhudumiwa. Nini siri hapo? Karibu sana.
Mimi kwanza mimi natambua kwamba mimi ni chombo.
Ndio.
Mimi ni chombo na nina Bwana ambaye ni Yesu. Yeye ndiye Bwana, mimi sio Bwana, mimi ni chombo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi natumika kama chombo na mimi nitatoa ripoti kwa Bwana ambaye ameniajiri.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwahukumu wale ambao wanafanya hivyo, lakini mimi najiongelea mimi kama mimi mtumishi wa Mungu kwamba mimi sio Bwana na lazima niwahudumie watu wa Mungu wowote bila kuwabagua tabaka zao.
Ndio.
Mimi lazima niwatumikie kwa sababu nimeitwa niwatumikie. Kwa hiyo mimi nahitaji niwatumikie watu bila kuwatenganisha na siombi tozo, hapana, kwa sababu mimi ni chombo tu.
Ndio. Naam, kama vile ambavyo mtumishi anaongea, lakini wakati huu pia kama chombo ambacho kiko tofauti kama vile ambavyo unamuona. Hebu tazama the way vile ambavyo yuko katika huduma. Lakini wakati huu pia neno ambalo tunataka aweze kuongea na huyu sasa ambaye yuko njia panda, amekabiliwa na matatizo chungu mzima, lakini yeye akili yake inamtuma kwa waganga. Nini unataka kumwambia? Karibu sana.
Kwanza napasha nimpatie pole huyo mtu ambaye amekata tamaa, amepoteza mwelekeo, kwa sababu mtu anapoingia katika majaribu hajui mlango wa kukimbilia.
Ndio.
Lakini mimi nataka nikuambie mlango pekee wa kukimbilia ni ukimbilie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye njia pekee ambaye anaweza kukusaidia. Wewe ambaye una mawazo ya kwamba uende kwa waganga, watakupoteza, watakuzamisha zaidi kuliko unafikiria kwamba unapata msaada. Njoo kwa Yesu ambaye ni tunayemhubiria, ni Mungu aliye hai, anaponya, anaokoa, na haijalishi umefikia hatua gani.
Hapo hapo ulipo ndipo Mungu anaanzia na wewe. La msingi, weka imani, inuka tena ili Mungu atende jambo jipya katika maisha yako leo.
Lakini wakati huu pia kuna mwingine yuko mbali na anatamani pia aweze umhudumie, lakini yuko mbali na anajiuliza anafikaje. Sasa ikiwa kama upako unaenda huko kwa aliko, labda hebu mwambie, na baada ya hapo pia utoe namba za simu ili aweze kukupigia huko kwa aliko na pia umuombee. Karibu sana.
Ya kwanza, kitu cha msingi kwanza pasha kujua Mungu wetu hana na umbali. Mungu wetu hana na umbali kwamba kwa sababu sisi tupo Dar es Salaam, wewe upo mkoani, labda utaweza kufanyeje na upone. Hapana. Popote Mungu anaweza kufika na akakuhudumia. Mimi nachotaka nikwambie, utachukua tu namba yangu ya simu hapo, utanipigia simu na hautatozwa kabisa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na tumeajiriwa na Mungu, na Mungu ndiye atatoa ripoti yetu.
Ndio.
Mungu tutatoa ripoti mbele za Mungu. Kwa hiyo utatupigia simu, tutakuombea kabisa bila masharti. Naenda kuambia namba yangu ya simu ili unipigie muda wote, iwe mchana iwe usiku, utatupata kabisa. Namba yangu ya simu ni 062 66 29 78 7.
Ndio.
Hiyo namba yangu ya simu ya Prophet Innocent. Ukinipigia unanipata na nitakuombea kabisa, na Mungu wa mbinguni anaenda kutendea jambo jipya katika maisha yako.
Neno la mwisho la kuongea na watu ambao wanakutazama, ushauri na kadhalika. Karibu sana kwa kuweza kuongea sasa yale ambayo unatamani uweze kuongea nao. Karibu sana.
Ya kwanza nataka niseme kwamba kwa wapendwa ambao wanatufuatilia, ambao wapo mikoa mbalimbali, nataka nikuambie nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo dunia imeharibika, na wakati Biblia tuambia unapoona maendeleo ujue uharibifu umekaribia. Kwa hiyo nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho ambayo Biblia inasema si kila roho itaye Bwana Bwana imetokana na Mungu. Kwa hiyo na jambo la msingi napenda nikuambie mchana wa leo kwamba ninataka nikusisitize kwamba tupo nyakati za mwisho na ujiandae kumlaki Yesu, ujiandae kumpokea Yesu, kwa sababu tayari tupo nyakati za mwisho na kanisa lipo kipindi kizuri cha kunyakuliwa. Mungu wa mbingu na nchi na wabariki sana.
Naam, niseme tu kwamba ni Jumapili ya kipekee. BMTV Live tuko kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu anaongea. Sasa cha kufanya ni kupiga tu namba hiyo, alafu baada hapo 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 hebu tatua shida hizo, zinatatuliwa moja kwa moja. Unamwambia mimi niko hivi, niko hivi, na mambo yanaenda kuwa safi kabisa. Kama wewe ulikuwa uko njia panda, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Sina mengi zaidi ya kusema, endelea kutazama BMTV Live. Karibu sana.